Hii ni News Update Media, mimi ni Elia Jackson Lupembe. Karibu katika mahojiano maalum, na leo tumetembelea katika ofisi za Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA katika mkoa huu wa Mwanza. Na hapa tumepata fursa ya kuzungumza na Sheikh wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Alhaji Hassan Kabeke. Kwanza hongera sana kwa majukumu haya mazito ambayo umepewa katika mkoa huu wa Mwanza.
Asante sana, asante sana.
Sheikh, tuangazie kwanza katika swala zima la hali ya BAKWATA iliyopo katika mkoa huu wa Mwanza kwa hivi sasa.
Naam, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwanzo tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pili ni kukushukuruni nyie waandishi wa habari kwa kutokea News Update na wengine ambao mmefika hapa katika ofisi za BAKWATA mkoa wa Mwanza eneo hili la Mbugani, na swali letu ambao kwenu mmetaka kujua ni hali ya BAKWATA katika mkoa wa Mwanza.
Naam.
Labda niseme tu kwa ufupi, hali ya BAKWATA katika mkoa wa Mwanza ni njema. Hali ya BAKWATA katika mkoa wa Mwanza ni nzuri, tena sio nzuri tu, nzuri sana na inafurahisha, inaridhisha. Mimi nimeingia kwenye nafasi hii mwaka 2018, nakumbuka ilikuwa mwezi wa 10 ndio nilipewa nafasi ya kukaimu nafasi hii ya shekhe wa mkoa wa Mwanza. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka 2019 kwenye mwezi wa 10 huo huo nilithibitishwa kuwa shekhe wa mkoa. Na niseme hapa sio mimi peke yangu, mimi pamoja na wenzangu ambao tumeshirikiana, maana yake nakusudia katibu wa mkoa, mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa, lakini baraza la mashekhe mkoa, halmashauri ya mkoa kwa ujumla, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, maimamu wa misikiti na kamati zao, sote kama viongozi wa baraza kwa ujumla. Nitumie nafasi kuwashukuru wenzangu wote kwamba tumesimama pamoja vizuri na kwa ujumla tumehakikisha hali yetu ya BAKWATA katika mkoa wa Mwanza ni njema na ni nzuri. Na ninaposema ni njema ni kwamba tumeingia madarakani hapa ofisini BAKWATA tulikuwa hatuna msikiti kama hivi. BAKWATA ina misikiti zaidi ya 300, lakini msikitini ofisini kuwepo msikiti lilikuwa jambo halipo. Lakini alhamdulillah katika kipindi chetu hicho tukaweza kupata msikiti ambao tumeuita jina la Dr. Mufti Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana. Lakini kama haitoshi, hapa ofisini BAKWATA ilikuwa hakuna madrasa. Kwa sasa tuna madrasa inaitwa Hidaya Az-Zubairi. Lakini pia kwa ujumla tunayo kitu ambacho kimeanzishwa na Mheshimiwa Mufti inaitwa Darul Maarif. Tumeanzisha Darul Maarif kwa kulea watoto kutoka wilaya zetu zote 7 za mkoa wa Mwanza, na alhamdulillah sasa tunapata mpaka watoto kutoka mikoa mingine. Lakini kama haitoshi kwenye eneo hilo la dini, tunasema hali ni nzuri kwa sababu mimi na wenzangu tumeweza kuanzisha taasisi jumuiya inaitwa UWAMA, Umoja wa Walimu wa Madrasa, jambo ambalo huko nyuma ilikuwa inaonekana walimu wa madrasa kama kituko, walimu wa madrasa hawana usaidizi, hawana wa kuwasaidia na kadhalika. Lakini tumeweza kutengeneza taasisi hiyo, imesimama, ina mwenyekiti wake, na yako mambo tumeanza kuifanyia, kwanza kuwatengenezea mfumo wa walimu wa madrasa wa kuongeza elimu, lakini pili tumewatengenezea uwezo, mfano tumewatengenezea utaratibu wa kupata bima za afya baadhi yao. Tukaenda mbali zaidi, juzi tumepata mhisani, tumewanunulia pikipiki nzuri kabisa ya kufanyia kazi, lakini tunashirikiana nao katika kutengeneza marakizi yao. Lakini kama haitoshi, ndani ya baraza Mheshimiwa Mufti ameanzisha kitu kinaitwa BOA, BAKWATA Online Academy, elimu ya uongozi ndani ya BAKWATA, chuo kikuu cha mtandao. BAKWATA Mwanza tumesimama na jambo hilo linakwenda vizuri. Ukizingatia katika BAKWATA Mwanza, ofisi ya Sheikh wa mkoa, tuna kamati nzima ya wataalamu ambayo inasimamia swala zima la maendeleo. Lakini kama haitoshi, BAKWATA tunasema ni hali ya BAKWATA ni nzuri katika mkoa wa Mwanza kwa sababu tumeweza kuweka nia ya kutengeneza au kujenga vituo 7 vya afya Kila wilaya kituo kimoja. Katika hili hata watu walishtuka, sasa Sheikh Kabeke unawezaje vituo 7? Tukamwambia sisi tunawaza kikubwa, ili hata ikitokea bahati mbaya hivi mnafeli, mfeli kwenye kitu cha kati na kati hivi. Kwa hiyo tuna kila wilaya tunajenga kituo, na mpaka hivi tunavyozungumza tayari Ilemela tumemaliza ile OPD, jengo la wagonjwa wa nje, tumeshaliweka madirisha, tumeshaweka blundering, tumepiga ripu. Lakini ukienda Nyamagana tunajenga ghorofa 3 za kituo hicho cha afya, lakini BIM karibu 11 zimeshasimama, zitakuwa ni BIM karibu 50. Ukienda Sengerema tumeshajenga jengo la wagonjwa wa nje. Ukienda Misungwi msingi wa jengo la wagonjwa wa nje. Lakini Kwimba tumeshapata kiwanja kikubwa. Ukerewe na Magu tunaendelea kufanya jitihada za kupata kiwanja. Almuhimu, ukiangalia unaona BAKWATA Mwanza tunaendelea vizuri, na hata jana, yani tulivyoingia madarakani, leo ni tarehe 26, lakini tumekuwa na bahati ya kupokea watu ambao wameamua kuiamini BAKWATA mkoa wa Mwanza. Wanaleta, ni jambo lilikuwa limeshakatika, wanaleta misikiti yao kuisajili BAKWATA, wanaleta viwanja kuvisajili BAKWATA, wanaleta nyumba kuzisajili BAKWATA. Mpaka tuna watu wameamua kwamba mimi naleta nyumba yangu, naomba mnitunze mpaka Mungu ataponichukua, nyumba hii itumike kwa ajili ya Uislamu. Kwa hiyo unaona mpaka jana tumepokea kiwanja kingine kikubwa karibu heka 10 hapa kutoka sehemu inaitwa Mwasonge. Kwa hiyo unaona kwamba hali ya BAKWATA Mwanza kwa ujumla wake, hali ya BAKWATA ni nzuri. Tumeimarisha maeneo yetu, mfano kwenye eneo la vijana tuna Juvikiba imara. Hivi tunavyozungumza, na nitumie nafasi hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi BAKWATA mkoa wa Mwanza na sisi tumeingia kwenye eneo la uvuvi. Kuna uvuaji wa vizimba, vijana wetu wa Juvikiba BAKWATA mkoa wa Mwanza, alhamdulillah, chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan tumepata vizimba takriban 7. Nikwambia vizimba 7 maana yake ni samaki 70,000 hao. Tunavuna, tuko mwishoni karibu tuvune. Kwa hiyo unaona ni mafanikio makubwa, lakini utaona tumeimarisha kitengo cha JUAKITA upande wa kina mama. Ni juzi tu kwenye tarehe 13 tumeweza kuwawezesha kina mama chini ya kiongozi wao Bi Amina Masenza, tumewakabidhi gari ya kufanyia kazi, kwa sababu JUAKITA Mwanza wanafanya kazi ya kujenga misikiti vijijini, ile misikiti midogo midogo, kuchimba visima, wanakusanya sadaka zao, michango yao kupitia darasa zao. Sasa tumewawezesha gari. Lakini kama haitoshi, BAKWATA Ilemela wana gari, lakini tumefanya jitihada BAKWATA Nyamagana wamepata gari. Lakini sisi hapa mkoani kwenye kuboresha kazi zetu, ofisi ya katibu wa mkoa ina gari, tumewapatia gari. Ofisi ya shekhe wa mkoa tumeipatia gari kwa ajili ya kazi za kiutendaji. Tunachohangaika sasa ni kuona tunapataje gari ya heshima na thamani ya shekhe wa mkoa. Almuhimu, tumejipanga vizuri.
Sheikh, tusalie hapo, umezungumza habari za kuhusiana na swala zima la ujenzi wa vituo vya afya.
Naam.
Hivi karibuni tumeona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kuwaunga mkono, kuwashika mkono kidogo kwenye swala hili.
Ndio.
Kama viongozi nyinyi mmelipokeaje hili pia?
Kusema kweli jambo hili la Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kutushika mkono, kutuunga kwenye hichi tunachoendelea nacho ujenzi wa vituo vya afya, nikiwa kiongozi kama shekhe wa mkoa, lakini viongozi wenzangu ni maanisha mwenyekiti wa halmashauri, katibu wa mkoa, mhasibu, wajumbe wa halmashauri, baraza la mashekhe, mashekhe wa kata, maimamu wa misikiti, mashekhe wa wilaya kwa ujumla na Waislamu, tumelipokea kwa furaha kubwa na moyo wa shukurani, kwa sababu si jambo jepesi rais wa nchi kuwaamini, kuona kwamba akitoa sadaka yake au mchango wake au usaidizi wake utaenda mahala husika. Sisi tumepokea kwa moyo shukurani, tumepokea kwa furaha na kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie kile kilichotolewa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kutuunga mkono kwenye vituo vyetu vya afya.
Ndio.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu tukielekeze sehemu moja, kifanye jambo hata kama hatutamaliza, lakini kionyeshe kwamba hapa tumefikia na hii ni alama ya Dr. Samia Suluhu Hassan aliyotuunga mkono.
Asante sana, tusalie hapo.
Naam.
Hii ni News Update Media. Tunazungumza na Sheikh Alhaji Hassan Kabeke katika mkoa huu wa Mwanza kuhusiana na masuala mbalimbali. Kubwa zaidi ni hali ya BAKWATA katika mkoa huu wa Mwanza. Turudi Sheikh, hivi karibuni kumekuwa na sintofahamu kwenye mitandao ya kijamii na kubwa zaidi hili limeletwa na kauli ambayo aliitoa Sheikh Alhad Mussa Salum kuhusiana na uchaguzi wa mufti wa Tanzania kule Dodoma. Hili lipoje kwanza?
Mimi kwa upande wangu Nisingeita sintofahamu, lakini niseme tu ni jambo lililotokea, kwa sababu hata ukiangalia alizungumza, na ni kweli nimeona na mimi kwenye mitandao nimeona kitu kama hicho. Aliongea kwenye hadhara moja ya Maulidi kule, na mimi nilikuwa Temeke. Kuna mambo aliyazungumza na yale aliyoyazungumza tunasema ni ndio ilikuwa kwenye hutuba akajikuta amesema yale, lakini sioni kama ni jambo kubwa sana, lakini ni kubwa kwa namna yake, lakini ndio tayari lilishasemwa, imeshikasha lizungumza. Naam.
Pengine mtazamaji anaweza akawa hafahamu kidogo, unaweza ukaweka dondoo kidogo kuhusiana na hili?
Nachokumbuka nilisikia, nimesikiliza, nikarudia tena, alikuwa kwenye hadhara akawa anazungumzia habari ya uchaguzi, lakini hatimaye akaonyesha ushiriki wake, namna alivyoshiriki katika kupata mtaja Sheikh Abubakar bin Zuberi, namna alivyopatikana na namna yeye alivyoshiriki, na namna yeye alivyokuwa mchango katika ile. Sasa ilipotokea ile, niweke vizuri, niliona baraza la ulama na msemaji wa baraza la ulama, katibu wa baraza la ulama Sheikh Hassan Saidi Chizenga, yeye alitoka akasema kwamba lile halikuwa jambo la sawa, na wenyewe kama baraza la ulama wameliona ni kosa, na baadhi ya mambo yaliyosemwa na Sheikh Alhadi waliona kama si mambo sahihi. Na labda niseme sisi, mimi kama Sheikh wa mkoa niseme naunga mkono baraza la ulama, na naunga mkono kwa sababu nyingi tu. Kwa sababu kwanza, baraza la ulama ndio chombo cha juu, ndio chombo cha juu kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA. Baraza la ulama ndio chombo cha juu ndani ya baraza. Kwa hiyo linaposema baraza la ulama, na moja ya kazi zake baraza la ulama ni kulinda nidhamu ya dini, kulinda nidhamu ya dini. Kwa hiyo kwa kuwa walisema na wakatoa mwongozo ule, uliona baadaye Sheikh Alhadi alitokea pia kwenye hadhara nyingine, naamini ilifanyika Ilala, akaomba radhi, akaomba radhi. Na hapa nitumie nafasi hii kumpongeza kwa sababu unajua mwanadamu wakati mwingine kuna kitu kinaitwa zalal, kuteleza. Kwa ilipotokea na yeye Mwenyezi Mungu kambariki, akashuka chini, kakubali kwamba nimekosa na nimekwenda kwa Mheshimiwa Mufti na nimemwomba radhi. Kwa hili mimi naliona ni jambo jema na nampongeza. Muhimu tu ni kwamba wakati mwingine kuwa makini tu kwenye mambo kama haya yanapotokea au pia ule yanapokuwa yanaelezwa. Na niseme Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir, kupatikana kwake, yani kuwa kwenye nafasi hii, mimi siamini. Ndio maana nasema naliunga mkono baraza la ulama, kwa sababu siamini kama eti kuna mchango wa mtu mmoja mmoja. Na hapa naomba nieleze labda mfumo wa kupatikana mufti wa Tanzania. Mfumo wa kupatikana mufti wa Tanzania, na ningependa ni nukuu katiba ili tuende vizuri. Swali lako ni muhimu sana. Ukisoma katiba ya BAKWATA ibara ya 65 ukurasa wa 42 toleo la mwaka 2018, hii ni katiba ya mwaka 2019 toleo la mwaka 2018, ni katiba ya mwaka 1999 toleo la mwaka 2018 ibara ya 65 ukurasa wa 42 inasema, namba moja, kuna kitu kinaitwa tume ya dini. Yaani ndugu watazamaji na mwandishi, niseme sina hakika kama iko katiba ya taasisi ya Kiislamu iliyo nzuri kama katiba ya BAKWATA. Yaani katiba ya BAKWATA inawapa Waislamu haki yao, inawapa viongozi haki yao. Yaani BAKWATA sio chombo cha mfukoni. Ziko taasisi hapa nchini mtu anatembea nayo mfukoni au kwenye briefcase yake, lakini sio BAKWATA. Kiongozi wa BAKWATA anapatikana kwa utaratibu. Na hapa niseme kwamba naposema aliunga mkono baraza la ulama, namuunga mkono mufti, naunga mkono timu nzima ya baraza la ulama, inatokana na katiba ya BAKWATA ilivyo. Ili uwe mufti, kwanza huwezi kuwa mufti mpaka mufti aliyopo ima awe amekufa au awe amepoteza sifa.
Na hiyo sitaki kupoteza muda mrefu kulisemea, awe amekufa au amepoteza sifa, imeainishwa kwenye katiba.
Ndio.
Lakini sasa anapatikanaje? Kupatikana kwake kuna kitu kinaitwa tume ya dini. Sasa tume ya dini ni watu gani? Utaona uzito wa BAKWATA ilivyo. Tume ya dini ni mashehe wa wilaya wote Tanzania nzima.
Ndio.
Tume ya dini ni mashehe wa mikoa wote Tanzania nzima. Tume ya dini ni baraza la ulama taifa na linakaa chini ya mufti wa Tanzania. Na ikiwa anataka kuchaguliwa, ndio katiba ibara ya 65 inasema tume ya dini itakuwa na madaraka na mamlaka yafuatayo: Moja, kupokea majina ya watakaogombea nafasi ya umufti kutoka baraza la ulama. Ala, tunajifunza kuwa ili mtu agombee nafasi ya mufti lazima jina lake leo limetoka wapi? Baraza la ulama. Na baraza la ulama kwa uchaguzi ule wa mufti Abubakar Zuberi lilikuwa lina watu 10. Yani hawa ndio chujio, ndio chombo cha juu, ndio mamlaka ya nidhamu inaleta jina kwenye chombo hicho kikubwa ambacho kinawakusanya mashehe wa wilaya wote, mashehe wa mikoa wote na wenyewe wajumbe wa baraza la ulama.
Ndio.
Kinapokea hilo jina. Pili, kupitia kazi yake ni kupitia na kuchuja kwa kupiga kura ya maoni ya siri ili kumpata mgombea wa nafasi ya kwanza na ya pili ya umufti. Na tatu, chombo kinachomchagua mufti na kumweka madarakani, anachaguliwa mufti, chombo kinachomchagua ni tume ya dini ndio inayomchagua mufti. Sasa katika hili niseme mimi bahati yangu, moja ya bahati yangu ni kwamba mimi nilikuwemo huu uchaguzi unaosemwa wa Sheikh Abubakar Zuberi, mimi nilikuwa mjumbe.
Ndio. Wa Dodoma.
Yaani baada ya unajua alipofariki Sheikh Isa Shaban Simba, naamini ile 2015, mufti anatakiwa kukaa miezi hiyo mitatu. Akishakaa miezi mitatu, yeye anatakiwa asimamie kuitishwa mkutano mkuu ili ufanyike uchaguzi. Yeye mufti ambaye yule kaimu anatakiwa asimamie ndani ya miezi mitatu awe ameitisha mkutano mkuu kwa ajili ya kuchaguliwa sasa mufti, na zitolewe fomu kwa watu wote bila ubaguzi.
Wote.
Tena katika hili la kumpata mufti, na hapa naomba niseme, maana kuna baadhi ya watu hawaelewi, wanapotosha, huwa haiambii kwamba lazima awe kiongozi wa BAKWATA. Maana kuna mtu anaweza kufikiri ili uwe mufti lazima uwe shekhe wa mkoa au shekhe wa wilaya au mjumbe wa baraza la ulama. Kwenye katiba ya BAKWATA ni Mtanzania yoyote, madhali ni Muislamu, ana elimu ya kutosha, amejipima, anaweza, anachukua fomu. Kwa hiyo baada ya miezi ile mitatu ya Mufti Abubakar Zuberi kukaimu nafasi ile, ilibidi sasa atangaze uchaguzi, zikatolewa fomu, watu wakagombea. Kwa hiyo siku ile mufti anapovua sasa anaingia kwenye uchaguzi rasmi, huwa anatakiwa kabla ya kujitoa pale atangaze pia kamati ndogo itakayosimamia uchaguzi.
Uchaguzi.
Pale tulitangazwa watu 9 na mimi nilikuwemo katika hao 9. Lakini nakiri Sheikh Abubakar, Sheikh Alhadi Musa alikuwemo, lakini mwenyekiti wa lile jambo alikuwa Sheikh Ramadhani. Sheikh Ramadhani ni nani? Sheikh Ramadhani ni mwenyekiti wa halmashauri mkoa wa Kilimanjaro. Huyu ndio alikuwa mwenyekiti wetu aliyetuongoza kwenye jambo lile pale juu, na katibu alikuwa Mzee Lolila, Mzee Suleiman Lolila katibu ile kamati, lakini mwenyekiti wetu alikuwa Mzee Ramadhani, na hao ndio waliosimamia jambo lile. Kwa hiyo ni uchaguzi ulioendeshwa vizuri sana, na baada ya kazi ya tume ya dini kufanyika vizuri, lile zoezi likishafanyika, yale majina sasa huwa yanaletwa wapi? Mkutano mkuu. Sasa mkutano mkuu nao ndio unapiga kura, na ukisoma katiba ibara ya 68 kipengele cha kwanza, ni katiba ile ile ya toleo la mwaka 2018, ni katiba ya mwaka 1999, inasema hivi: kazi ya mkutano mkuu utakuwa na mamlaka na madaraka yafuatayo.
Ndio.
Moja, kupokea na kuthibitisha uchaguzi wa mufti kama ulivyoamuliwa na tume ya dini. Mbili, kuwathibitisha wadhamini 9 wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Yako mambo mengi katika kazi ya mkutano mkuu, lakini moja sasa ni kupokea na kuthibitisha uchaguzi wa mufti kama ulivyoamuliwa na tume ya dini.
Ndio.
Kwa hiyo watu wa mkutano mkuu kazi yao ni kuja kupokea na kuthibitisha uchaguzi, kwa sababu uchaguzi unafanywa na chombo cha kitaalamu. Chombo gani? Tume ya dini, ambayo ndani yake na baraza la ulama, ndani yake na mashehe wa mikoa, ndani yake na mashehe wa wilaya.
Na wilaya.
Kwa hiyo Mufti Abubakar Zubeir Ni mufti aliyopatikana kwa taratibu zote, lakini ngoja nikupe kitu sasa. Unajua kuna watu hawaelewi na wengi hawamjui Mufti Abubakar Zubeir. Naomba leo niwafahamishe. Daktari Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali ana historia ya pekee yake ndani ya baraza. Unajua yeye amekuwa mjumbe wa baraza la ulama, amekuwa mjumbe wa baraza la ulama katika zama za Mufti Hemedi bin Juma bin Hemedi, tena akiwa na umri mdogo. Akiwa ni ajabu, akiwa na umri mdogo akachaguliwa na Mufti Hemedi. Nani Tanzania hii asiyejua kima na uwezo wa ilmu ya Sheikh Hemedi bin Juma bin Hemedi? Nani asiyejua? Unaweza ukasema mengine yote urafi, ukasema huyu hivi na nini, lakini hakuna mtu anayeweza akasema Sheikh Hemedi bin Juma hakuwa na ilmu, hakuwa na ujuzi wa dini. Japokuwa yako mambo leo, kila mtu anaweza kumtukana mtu, kila mtu anaweza akasema analotaka, kila mtu anaweza kumtupia mtu matusi, maneno, lakini ukweli kwamba Sheikh Hemedi alikuwa mwanazuoni. Sasa hebu ufikiri Mufti Hemedi, Mufti Abubakar Zubeir tulionaye sasa amekuwa mjumbe wa baraza la ulama katika enzi na zama za Sheikh Hemedi bin Juma bin Hemedi, akiwa kijana mdogo akateuliwa kuwa mjumbe wa baraza la ulama. Lakini kwa tukupe CV nyingine ya Mufti Abubakar bin Zubeir bin Ali, watu wengi hawamjui. Ni mtu ambaye maisha yake yote ni kusomesha dini, na wanafunzi wake ndio unaona kina Sheikh Hassan Chizenga, sikwambii ni ghairu yani huwezi kuwahesabu, ni wengi wanafunzi wake. Wanafunzi wake miongoni mwao ni masheikh wa mikoa, wengine ni wakuu wa taasisi mbalimbali. Ni mwanazuoni aliyeishi kwenye dini. Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali ni mtu aliyesoma kwa mashekhe wakubwa. Amesoma Tanga Shamsia kwa Sheikh Muhammad Ayubu. Nani anaweza kukataa leo Sheikh Muhammad Ayubu ana elimu? Lakini ni mtu amesoma kwa watu wakubwa kina Habib Ali bin Said Ahmed al-Badawi. Sheikh Abubakar Zubeiri huyu amesoma kwa wanazuoni wakubwa ambayo huwezi kumtaja mwalimu aliyemsomesha Sheikh Abubakar Zubeiri afu akapatikana mtu anasema mimi najua dini akamtilia shaka yule mwalimu wa Sheikh Abubakar Zubeiri. Lakini ngoja nikupeni kitu kingine. Kitu kingine, Sheikh Abubakar Zubeiri miongoni mwa bahati aliyoipata na namna anavyolijua hili baraza, amekuwa naibu mufti, cheo ambacho hajapata mtu kabla yake, na sijani kama tutaweza maana mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa pia mteule wa mufti, mbali ya kuwa shekhe wa mkoa, na sina hakika kama kuna mpango huo wa kumfanya kuwe na mtu naibu mufti. Yeye kuna kipindi katiba hii ya BAKWATA ilirekebishwa ikasajili nafasi ya naibu mufti. Huyu Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali bwana alipata nafasi ya kuwa naibu mufti wakati mufti akiwa Sheikh Isa Shaabani Simba, naibu wake alikuwa Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali. Kwa hiyo nikwambie ni mtu kwanza ana maarifa makubwa ya dini, sio kwamba nafasi yake ni ya mipango, la, sio kwamba nafasi yake kuna mtu maalum ambaye anaweza kuchakachua, anaweza kupanga mipango kwamba vile. Na nikwambie, ukitaka kuona uadilifu wake ni yeye aliyokuwa kaimu mufti kwa miezi mitatu, na ni yeye ndio alioitisha huo uchaguzi kwa mujibu wa katiba, na ni yeye ndio aliyosema sasa jamani, sasa natoka, lakini na mimi naweka jina langu na mwingine yoyote aingie. Kwa hiyo niseme tu kwamba nafasi ile kwanza inamstahiki, anayo maarifa nayo, lakini anao uzoefu wa kulitumikia baraza, ana uzoefu mkubwa. Na dunia leo dunia hivi tunavyozungumza leo tarehe 26 mwezi huu wa 10 tunazungumza iko Stockholm, na umeona mpaka anaswalisha Ijumaa katika nchi hizo. Lakini ni mufti huyu, nyote mnajua mahusiano yake na falme za Kiarabu. Leo ye mufti wetu, yani kama ingekuwa uwezo wake haupo, hawezi kuchaguliwa, hawezi kuwa ni mwenyekiti wa tawi la wanazuoni wa Afrika linalosimamiwa na mfalme wa Morocco. Ye mufti ni mwenyekiti wa tawi la Tanzania. Yani wanapokutana huko mufti kapewa heshima hiyo. Na labda nikwambie, Mheshimiwa mufti huyu Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali ni kiongozi pekee kile ifikapo mwezi wa Ramadhani huenda kutoa darsa Maghrib Morocco, akisikilizwa na watu maelfu, lakini pembeni akiwepo mfalme wa Morocco, mfalme wa Morocco akiwa anamsikiliza. Lakini mufti huyu kwa namna alivyo ndiye mufti ambaye amefungua milango mbalimbali mpaka amefika mahala kuleta wanazuoni wakubwa katika nchi. Wakija hapa kina Habib Omar bin Hafidh wamekuja hapa na mashekhe wengine kwa ajili ni mufti huyu anayo mawasiliano na mahusiano nao.
Asante sana kwa mazungumzo hayo mazuri kabisa. Tusalie hapo tumalizie jambo moja.
Naam.
Nataka kufahamu hapa Sheikh Alhad Mussa Salum amekiri kosa.
Ameomba radhi na si tu kwa watu huku, amesema amemfuata mufti, amezungumza naye, lakini pia akaona heri akaja sasa na kwa umma akazungumza mbele ya halaiki ya watu. Swali langu hapa nataka kufahamu, amesema kwamba yeye amekiri makosa kwa kuwa hakuzingatia matendo ya Mtume Muhammad. Sasa moja, nataka nifahamu aliposema hakuzingatia matendo ya Mtume Muhammad, matendo haya ni yapi na amemaanisha nini? Lakini pia kitendo hiki cha kuomba radhi kama Waislamu mmekipokeaje? Tuanze na hilo la kwanza.
Mimi niseme tu kwamba Sheikh Alhad Mussa ni mtu mwenye maarifa ya dini na ni kiongozi wa muda mrefu, na nisingependa sana tulizungumze sana hili kwa sababu ni kiongozi mwenzetu na amekuwa kiongozi mkubwa mpaka kufikia nafasi ya Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, na kama unavyojua mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa mkubwa. Mimi baada ya Dar es Salaam ni Mwanza. Tuliko mikoa mikubwa na yeye amewahi kushika ule, lakini alisema kama alivyosema kwamba mimi nilichosikia ni kwamba alistadili kwa hadithi ile ya Mtume. Mtume anasema idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu, kwamba unapotaka kufanya jambo lolote litazame mwisho wake. Mfamdhi, likiwa lina kheri jambo hilo lifanye, wa in kana sharra fantahi, likiwa ukilibaini na ukatazama mwisho wake unaweza kuwa mbaya, liache. Sasa anasema yeye mwenyewe, kama nitakuwa nimeelewa vizuri na wewe kama utakuwa umeeleweka swali lako vizuri, kwamba hakufuata hiyo, na kwa kuwa aliteleza na ile ni zalal, yaani kuteleza, basi anaomba radhi. Sasa ukisema tumepokeaje, kwanza hakunikosea mimi, hilo la kwanza. Amekiri mwenyewe kwamba aliyemkosea ni mufti na amekwenda kumuomba radhi, na amewatahadharisha watu juu ya mahusiano yake yeye na Mheshimiwa Mufti. Ni jambo ninaloweza kusema tu ni kwamba alichosema mwenyewe Sheikh Alhadi ni hakika, kwamba hata sisi tujipe nasaha na sisi viongozi wenzie, na kwa nafasi zetu tulizonazo hapa tulipo, ukifanya jambo lolote lazima uwe umelitafiti. Mfano hata mimi nikisema neno usinivamie juu juu. Ukinivamia utapata aibu, kwa sababu naposema kitu nakuwa lazima niwe nimefanya utafiti, nimejiridhisha, na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Ukisema kitu umejiridhisha, lakini sio kwa kutafiti tu, isiishie kwenye utafiti, huo umepima matokeo yake. Kwa hiyo Sheikh anaposema anaomba radhi kwa sababu hakuzingatia hayo, mimi nadhani kwa sababu ni maneno yake mwenyewe, tumpongeze kwa hatua hiyo. Mimi kwa nafsi yangu nasema tunampongeza kwa hatua hiyo, lakini nasaha ni sisi kwa sote, sio kwake tu, kwa sote, kwamba kujilinda na hasa tunapowahutubia watu, tunapozungumza na watu, tunapoelekeza, tunapofanya hivi, kujilinda na kutokwa na maneno, kwa sababu wanasema neno ni kama mshale, likishatoka huwa limetoka. Kipo kisa mashuhuri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipofanya safari ya Isra wal Mi'raji. Mtume alipokwenda Isra na Mi'raji, ilikuwa ni safari ya mifano mingi na ina mafunzo mengi ile safari. Alipofika mahala akakuta kuna ng'ombe mkubwa anatoka kwenye shimo dogo. Anatoka kwenye shimo dogo. Akatoka yule ng'ombe mpaka akamalizikia. Halafu alipomaliza kutoka yule ng'ombe akataka kurudi kwenye lile shimo alilotokea. Lakini kwa bahati mbaya hata pembe lake tulikawa haliwezi kupita pale. Inatufundisha nini? Kwamba unaweza ukasema neno kubwa kabisa, halafu ukajitahidi kutaka kulirudisha ikashindikana. Kwa hiyo nasaha sio kwake tu, kwetu sote kuchukua tahadhari kwamba kila tunaposema tuwe tumezingatia, tuwe tumepima na tuwe tumeona nini kinachoweza kutokea, kwa sababu kuna mambo mengine kama walivyosema Baraza la Ulama yanaweza kuondoa utii kwa Mheshimiwa Mufti, lakini yanaweza kuhatarisha amani, na sisi jukumu letu ni kulinda amani ya nchi. Moja ya majukumu yetu kila Mtanzania ni kulinda amani ya nchi, lakini inaweza ikahatarisha ikaondoa utulivu ndani ya baraza. Mfano leo BAKWATA, sio sisemei Mwanza tu, lakini Tanzania nzima utulivu ni mkubwa sana. Watu wote sasa wamefocus kwenye maendeleo. Mfano leo mimi nina uhakika, sijui kama upo mkoa ambao hauna harakati za kimaendeleo. Mikoa yote Tanzania unaona watu wako busy, mashehe wa mikoa, makatibu, wenye viti, tunashughulika na hayo. Ndio maana leo hata akitokea mtu sisi leo akitushambulia, mfano mimi nikishambuliwa na mtu yoyote, sishtuki, sihangaiki, kwa sababu naona yeye anapoteza muda. Anapoteza muda na mimi siwezi kupoteza nguvu zangu sasa kumjibu yule anayepoteza muda. Mimi akili yangu inaendelea kwenye maendeleo. Mimi najua Waislamu wao wanataka wajue Qur'ani, Waislamu wanataka wajue sunna za Bwana Mtume, Waislamu wanataka maendeleo, kwa sababu mahala tulipokwama sisi ni kuitazama dini katika eneo moja.
Dini inatakiwa itazame kwenye maeneo yote mawili, tutazame kwenye roho na mwili. Mfano, tumefanikiwa kuwafanya watu wamjue Mungu vizuri, lakini kwenye eneo la mwili watu wetu wanataka watibiwe wakiugua. Kwenye eneo la mwili watu wetu wanatakiwa wale washibe, kwa maana tuwe na uchumi mzuri. Kwenye eneo la mwili watu wetu wanatakiwa wageni wetu wakija tuwe na sehemu za kuwafikishia, ma rest house na kadhalika. Kwenye eneo la mwili sisi kama viongozi wa baraza tuwe na vyombo vizuri vya kusafiria, watendaji wetu wawe na vyombo vizuri vya kusafiria. Almuhimu, haya ndio mambo tunayofocus. Sasa akitokea mtu akaanza labda tumefanya jambo afa akatokea kuanza kutushambulia, kutupiga mishale, hatugeuki nyuma, kwa sababu yoyote anayekwenda kwenye marathon akiwa anageuka geuka nyuma, matokeo yake anashindwa. Kwa hiyo nikushukuru na niseme kwamba tumepokeaje radhi yake? Tunaipokea kwa maana kwa mazingatio makubwa na mimi kwa unyenyekevu, lakini niseme aliyemwomba radhi ni Mheshimiwa Mufti, na Mufti anaweza akasema chochote kwenye hilo au atakuwa amepokea, lakini kwa upande wangu nimempongeza kwa sababu amefanya jambo la kiungwana sana, jambo zuri, na lakini kubwa zaidi sasa kwetu sote, sio kwake tu, kwetu sote ambao tunaitwa viongozi kuanzia maimamu, na hasa nisisitize katika mkoa wetu wa Mwanza ni kwamba kabla hujafanya jambo kama alivyoelekeza Mtume, kupima, kuangalia na kutazama nini kinachoweza kutokea. Lakini niipongeze sana Baraza la Ulama, limekuwa makini sana. Baraza la Ulama hili ambalo aliongoza Mufti Abubakari, mimi mpaka nashangaa, naona ni watu makini. Likitokea jambo wanalichakata, wanakaa, wanatengeneza, wanatoa mwongozo, na ndiyo kazi ya Baraza la Ulama. Lakini ikifika mahala Baraza la Ulama kuna kitu cha kidini kinafanyika afu wanakaa kimya, maana yake itakuwa sio jambo zuri. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwapongeza sana, na sisi kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Mwanza, kwa niaba ya viongozi wa baraza mkoa wa Mwanza na taasisi za Kiislamu zilizo chini ya baraza, tunaunga mkono maelekezo, mwongozo wa Baraza la Ulama na kuwatakia kheri nyingi katika kazi zao.
Neno lako la mwisho kabisa kwa Waislamu wote, si tu wa Mwanza lakini pia Tanzania kwa ujumla na Watanzania wote.
Neno langu la mwisho katika mahojiano haya, kwanza nikushukuru wewe na niwashukuru waandishi wengine, na mmekuwa na kawaida hiyo kwamba likitokea jambo mkiligusa nini mnakuja hapo ofisini, na huo ndio uweledi wa habari, kwa sababu ikifika mahala mnasubiri mpaka tuwaite, hiyo sio sawa. Mkisikia jambo, lakini pia tuna maelekezo sisi kwamba yani lazima utafute habari kwenye chanzo sahihi. Sasa unataka kuzungumzia habari za Waislamu, unaendaje baa? Unataka kuzungumzia habari za Waislamu, unaendaje kwenye klabu? Lazima uje ofisi za BAKWATA kwa sababu ndio chombo kinachosimamia Waislamu. Hilo la kwanza nawapongeza. Lakini wito wangu wa pili ni kwa Waislamu wa mkoa wa Mwanza kuendelea kuishi kwa amani. Kuendelea kuishi kwa amani na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu. Tuishi kwa pamoja, tuishi kwa maelewano, tuishi kwa mapenzi baina yetu. Lakini tuhakikishe kwamba tunaendelea kumuombea Mungu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu rais huyu sisi Waislamu wa mkoa wa Mwanza na wananchi wa mkoa wa Mwanza, na hapa mimi naisemea Mwanza ndipo ninaposimamia, ametuosha machozi. Utaona miradi anayosimamia ni ya kimkakati kwa mkoa wa Mwanza. Sote tunajua, mfano ukienda leo pale Busisi unaona maajabu ya uwezo wa kiongozi tulionayo. Lakini sisi watu wa Mwanza tukiona ile reli iendayo kasi ile standard gauge, tunaona na tuliambiwa juzi hapa iko 60% kufika Mwanza. Lakini unaona sisi watu wa Mwanza, soko kubwa la Mwanza linaenda kukamilika na rais amesema mwezi wa 12 watu wahamie. Lakini sisi Mwanza tumepata bahati, tuna stand za basi mbili kubwa, kuna iko Nyamuhongolo, kuna iko Nyegezi. Unaona barabara zetu za ndani, unaona shida ya maji iliyokuwepo kwa kiasi fulani inaenda inapungua, unaona masuala ya umeme. Mimi nilikuwa safari, mtu mmoja Mganda ananiambia kwamba ukiingia Tanzania, yani unajua kwa sababu unaanza kuona vijiji vyake vyote vinawaka taa. Sasa ni rais ambaye amefanya mambo makubwa. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa kuendelea kumwombea Mungu, na nikisema hivi nasema sisi Waislamu na Watanzania wote tuendelee kumwombea Mungu. Na niseme la mwisho, wito wangu, tunaendelea tuko kwenye masiku ya kwenda kwenye chaguzi hizi za serikali za mitaa na vijiji na kadhalika. Nitoe wito kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Nikiwa kiongozi wa Waislamu katika mkoa wetu wa Mwanza, basi niwaombe Watanzania wale waliojiandikisha wote na wapongeza, kwa sababu tulipita, tulihamasisha, tuliombwa na serikali tusaidie hilo, na wapongeza waliojiandikisha, lakini tujiandae tarehe 27 mwezi wa 11 ikifika hiyo siku tuvunje shughuli zote, na rais amesema ataitangaza kama siku ya mapumziko ili tuwe na shughuli moja ya kupiga kura. Na mwisho kabisa niwapongezeni waandishi wa habari wa Mwanza.
Kwa sababu mnafanya kazi kubwa na hamjakaa nyuma kwenye jambo linalotokea, mnalitakia ufafanuzi kwa watu sahihi. Mungu awabarikie, asanteni sana.
Asante sana. Naam, ni Sheikh Alhaji Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza. Tulifika hapo ofisini kwake kuweza kufahamu masuala mbalimbali. Kubwa zaidi ni hali ya BAKWATA katika mkoa huu wa Mwanza, lakini pia amepata wasaa wa kuzungumzia mazuri ambayo yanatendwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ipo chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mpaka kufikia hapo, mimi sina la ziada. Jina langu ni Elia Jackson Lupembe, mpaka wakati mwingine, bye bye.